Mbalimbali siku hii tukufu ya Juma. Moja katika amali ambazo Mtume ametusisitiza tuzishikilie siku hii ya Juma ni kusoma Suratul Kahf. Ametuambia kwamba tukisoma Suratul Kahfi kutoka juma mpaka juma tutakuwa tumepata nuru ya wiki nzima. Ukishasoma leo Suratul Kahfi mpaka Juma itakayokuja, wewe wamulikwa na nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kwamba hupotei, ni kwamba hutishiki, ni kwamba hupatikani jambo lolote la shari maadamu uko katika nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika Mtume ametuambia katika sura hii, Suratul Kahfi ni sura ambayo ina aya ukizisoma wakati wa kujiwa na Masihi Dajjal itakuwa ni kinga yako kutopatikana na shari la Masihi Dajjal. Bila shaka Dajjal ni mtu mrongo, ni mtu mdanganyifu, ni mtu atakaye kuwapotezea watu wengi sana mambo yao, amali zao walizofanya njema. Lakini ikiwa wewe utakuwa ni mwenye kuishikilia hii sura, basi yale mipango yake utakuwa umeweza kuyakiuka na umekuwa huwezi hatakupata kwa shari lake aliyokutakia. Suratu Al-Kahf ni sura ya 18, ni sura iliyoteremka Maka, ni sura iliyoteremka baada ya Suratul Ghashia, ni sura ambayo ina aya 110, ni sura ambayo ina mambo mingi sana, ni sura ambayo ina mambo mingi sana, ina mawaidha mingi ndani yake, tangu kumtuliza Mtume sallallahu alaihi wa sallam na kumpa moyo wa kufanya kazi yake ya da'wa, kutuelezea namna ya kujihadhari na fitna, kutubashiria wenye kufanya mambo ya kheri na kutukhofisha wenye kufanya mambo ya shari, na kutuelezea baadhi ya matukio atakayokutukia siku ya Kiyama. Kadhalika imetuelezea visa vingi katika sura hii. Moja wapo katika sura ambazo zimetajwa kisa cha Sayyidina Musa ni hii sura, au sura ya pekee ambayo imetaja Ashabul Kahfi, imetajwa na kisa cha Khidri, imetajwa na kisa cha Dhulqarnain, ni sura hii ya Suratul Kahfi. Katika sura hii, mbali na mawaidha yote hayo, tukizingatia tutaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekariri na amesisitiza jambo la kufanya amali njema. Kufanya wema na kufanya amali njema ni aya ambazo zimekariri katika sura hii ya Suratul Kahf. Tukisoma tu kwanza mwanzo mwanzo wa sura, atuambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana makithina fihi abada. Baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanzo atubashiria kitabu hichi cha Qur'ani, amwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam kazi yake kubwa ni kuwabashiria wenye kutenda mazuri. Ikiwa wewe utaingia fungu katika fungu la wenye kutenda mazuri, basi ukawa moja katika mazuri utakayoyafanya ni kuisoma hii Suratul Kahfi na kuizingatia, basi utapata mema, utapata ajran hasana, utapata malipo mazuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akituelezea Mwenyezi Mungu atuambia makithina fihi abada, si malipo ya mwisho wa mwezi, Baada ya siku 10, 15 yamekwisha. Watu hulipwa, mtu akifanya kazi, kufanya kibarua hulipwa, lakini baada ukimwendea mtu kabla tarehe 20, 25, ukamwambia kukopesha na wewe pesa, mara nyingi kwamba tuko mwisho na mwezi ushapiga kona sasa, pesa zimekwisha. Hata kama mtu tajiri namna gani, lakini hesabu zake huwa zimeshakwenda tofauti ikifika siku kama hizi. Lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia makithina fihi abada, mtaishi milele, mtaketi milele, hakuna kubadilika, hakuna kumalizika, mtaendelea na zile starehe mtakazoandikiwa katika pepo. Tukienda mbele, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea tena, innal ladhina amanu wa amilu salihati, innal ladhina amanu wa amilu salihati, wale wenye kuamini kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakatenda mema, inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, hatupotezi thawabu za mwenye kutenda amali nzuri. Ulaika lahum jannatu adnin tajri min tahtihim al-anhar yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa yalbasuna thiyaban khudran min sundusin wa istabraqin muttakiina fiha ala al-araiki ni'ma thawabu wa hasunat murtafaqa. Watakuwa katika starehe za mavazi na makazi, watakuwa katika starehe ambazo hawajawahi kuziona hapa duniani. Mtume sallallahu alaihi wa sallama atusifia katika starehe za peponi ni kwamba yule mtu aliokuwa akistarehe sana hapa duniani akitukuliwa akatungia tu akaona tu ile, akamwambia bwana, ingia angalia peponi hiyo, basi atasahau kila kitu alichokiona huko nyuma, atasahau kila starehe aliyowahi kustarehe huko nyuma, akaona tu ile namna pepo ilivyo vizuri. Kwa hiyo hilo ni la nani? La wale wale alladhina amanu wa amilu salihati, wale ambao wameamini na wakafanya matendo mazuri watapata mambo kama haya. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapotezi mema yenu, hapotezi taabu zenu, hapotezi kazi zenu mzifanyazo, zitaandikwa na mtalipwa kulingana na matendo yenu. Akiendelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ulimi wa Dhulqarnain aliposhawiriwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akanena wa amma man amana wa amila salihan falahu jazaan alhusna wa sanaqulu lahu min amrina yusra, ule mwenye kutenda mema na kuamini, basi malipo yake yatakuwa mazuri, malipo yake yatakuwa ya kufurahisha. Na mtu kama huyo mazungumzo yetu na yeye yatakuwa ni mazungumzo mazuri. Kwa hiyo hizi ni kuonyesha, yote haya ni kuonyesha katika sisi tutague tunataka kwenda pande gani, tutague tutafanya kitu gani ambacho kitakachokutufaa duniani na akhira. Muhimu ni utende mambo mazuri, ufanye mambo ya kheri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatakutupa. Na kinyume chake ikiwa utafanya mabaya kama tulivyoelezewa katika aya wa indhara alladhina qalu ittakhadha Allahu walada, ama aya nyingine mbalimbali ambazo zatuelezea maovu ya mtu ambaye atakuwa ni mwenye kufanya mambo ambayo si sawa. Akiendelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kabla sura haijamalizika, atueleza tena innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula, wale ambao watakaokuamini na wakatenda mema. Sharuti ni hizo mbili, uwe na imani na uwe na amali njema. Ukishakutekeleza hayo, wewe huna neno, kila kitu chako kiko sawa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bora ni imani yako. Wako watu wengi ambao hufanya mazuri, Si Muislamu, ile kazi itakuwa kazi bure, itakuwa kazi bure. Pengine ikiwa itakusaidia hapa duniani kidogo, siku mbili tatu, usifiwe, ufurahiwe, mbele ya Mwenyezi Mungu naye akutilie msaada katika mambo yako kwa ajili ya yale mazuri unayofanyia watu, lakini maadamu hakuna imani, hakuna utakalokulipata. Lakini mwenye kufanya mazuri na akawa na imani, atuambiaje Mwenyezi Mungu? Kanat lahum jannatul firdausi nuzula, watakuwa hawa wako na jannatul firdaus, ndio watakayokuwa mashukiwa yao. Khalidina fiha, watakuwa ni wenye kuketi milele. La yabghuna anha hiwala, hawatotaka kubadilishiwa. Binadamu bila shaka akiketi hapa ndani ya msikiti ajua kwamba kuna thawabu atakazozipata ndani ya msikiti, ajua kuna amali kadha wa kadha za kuzifanya, lakini hutuba ikirefuka katiti, ikirefuka kidogo, ikiongezeka muda, atakuta mtu sasa amsha kwanza kuchoka, ataka kutoka tena msikitini, atakwenda kuangalia mashughuli yake mengine, au pengine hata hana mashughuli, lakini hutosha sasa, tumeketi msikitini sasa, hata tukaangalia na mengine. Lakini peponi mutaketi miaka yote baada ya kufufuliwa, lakini la yabghuna anha hiwala, hawatotaka kubadilishiwa, hawatochoka. Leo ukiketi ndani ya Mombasa na uwezo wote utakaokuwa nao, lakini utatamani kwamba nipate nafasi niondoke Mombasa niende katika mji mwingine, niondoke Mombasa niende nchi nyingine, nipate kutembea, nipate kubadilisha upepo, nipate kubadilisha mazingira, nione watu wangu wengine. Lakini peponi la, zile starehe zitakazokuwepo sio starehe za kuchokesha, wala starehe za kwamba ukifanya kidogo mara basi. Maanake duniani hakuna starehe yote ambayo ukifanya lazima utasema basi tosha, nimeshatosheka, siwezi tena. Starehe yote iliyo hapa duniani, pengine mtu kama aona kwamba kukusanya mali ni starehe, pengine za kwa hilo, pengine ni kitu ambacho hakikuchokesha, lakini starehe nyingine zozote ambacho uone wewe hapana starehe na furahi, basi utakuja kufika wakati utasema ah, tosha sasa, hata tuangalie mengine, hata tupumzike, hata tulale, hata tuwate hiki ambacho tuendelea nacho. Lakini peponi kitakuwa hakuna mambo hayo, hakuna kuchoka, wala hakuna kuembezwa, wala hakuna kuboeshwa na kile kitu ambacho unacho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumalizia akatuambia, amwelezea Mtume sallam, amwambia kul innama ana basharun mithlukum, mimi ni mtu kama nyinyi, ni binadamu kama nyinyi. Yuha ilayya, mimi huteremshiwa wahi. Annama ilahukum ilahun wahid, kwamba mola wenu ni mola mmoja. Ehe, ikiwa mola ni mmoja, tufanyeje? Tufanyeje? Tushajua. Faman kana yarju liqaa rabbih, mwenye kutaka kukutana vizuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakaye kuwa kukutana na Mwenyezi Mungu awe na furaha, basi falyamal amalan saliha, afanye matendo mazuri, atende matendo mema. Wala yushrik biibadati rabbihi ahada, wala sishirikishe katika ibada ya Mola wake mtu yoyote. Hili ndiyo nasiha ya mwisho aliotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ulimi wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atuelezee kwamba haya mwelewa yote, mmesoma mingi katika sura hili, lakini la mwisho mwelewe kwamba faman kana yarju liqaa rabbih, atakayekutana na Mola wake kwa uzuri, falyamal amalan salihan, afanye matendo mema, wala yushrik biibadati rabbih ahada. Mwenyezi Mungu atatuwafikia, atujalie ni wenye kusikiza mazuri na kuyafuata na tuyajue mabaya na tuweze kuepuka. Shukuru, barakallahu fikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
أشهد